Shule ya Raila Odinga ni shule ya uongozi.
Hiyo ni ukweli.
Kama alivyosema.
Unajua klasi ya baba ilikuwa inafanyika hata kama haujui klasi inaendelea. So kuna wale ambao walikuwa wanasinzia, kuna wengine walikuwa wamelala, kuna wengine walikuwa nje ya dirisha. Mguu mmoja walikuwa washatoa, wanasema wao hawajatosha kuwa viongozi katika taifa hili. Tunawaambia hiyo ni haki yenu. Kwamba wewe ukisikia haujaiva toa jama. Wewe kama hujaiva wewe toa jama.
Simbo, Simbo.
Lakini usituambie chama kizima hakiwezi kutoa kiongozi.
Chama cha ODM.
Ni wa UDA. Ah, tuwezi nunua mchanga ya UDA.
Ni vile tu nimevaa kofia.
Hapana, hapana, toa toa toa. Toa.
Kitu hapo ndani.
Umeficha? Hapana, nitakuletea kofia mzuri.
Sasa niko na kale ya UDA.
Ah, hapana, hiyo ni rangi ya gari. Hiyo ni rangi ya gari. Basi sema one time. Ah, nimeamini. Kofia haina shida. Kama umesema one time, kofia haina shida. Ai, hii mshaka singelipa. Ingesema vijana amwaga saa hii.
We look like madmen.
I am not a madman.
Am I a madman?
I'm not a madman. Mimi si wazimu. Mimi si wazimu.
Na mimi si wazimu. I am not a madman.
Kwani mimi ni wazimu? Mimi si wazimu.
Wewe huwezi kugombea kiti cha urais sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekwambia?
Sasa utaunda serikali gani?
Nani alikwambia? Katiba gani umesoma? Wewe soma katiba section 75.
Please, I don't have any time for any gossip now.
Article 75 alafu usome 99.
Chapter 6 inasema aje?
No, Chapter 6 inasema kama uko na matatizo ya chapter 6.
Mtu wangu ni mbaya.
Tumishi kwa wote.
William Samoei Ruto tunasema ni ngapi? Kithure Kindiki tunasema ni ngapi? Hapo safi. Sasa
Niko hapa Solo na jeshi ya tuta mnaiona. Ndio ule aito fireman. One time. One time. One time. Sema one time hapo.
Na hii mtu anaitwa Rigathi Gachagua.
Jesus.
Ama wa Munyoro. Hii mtu alitoka university mwaka wa 88.
Na kuna sura ngumu.
Tulikuwa tumefanya kazi 11 years.
Manyoko.
Yeye akitoka university. Na akakaa karibu, akaajiriwa kwa ofisi ya rais kama dio. Wakikuyu ni watu wa kusahau haraka sana.
Jesus.
Huyu wa Munyoro alitaabisha Wakikuyu kule Njoro, anarudi anawaambia hapa mambo ni mabaya, mtoke tuuze mashamba yenu.
Na ndio mjue Ruto ni muongo. Hadi wa leo hajawahi leta ile mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Nimetembelea shule kadha wa kadha, lakini sijawahi ona mashini ya kuunda chapo.
Mnajifanya hapa na matisha za UDA, nyinyi ndio mnaenda kupigia Kasongo kura, si ndio?
Yo bro.
Ng'ombe sana nyinyi. Kaa hapo ndani na hii UDA yako.
Kuna nini kwani kuna shida gani?
Kojoa hapo ndani uishi hapo.
Sinapigia Matiang'i kura.
Unapiga aje Ruto kura na
People have mastered the Raila's political playbook.
Sifuna. Sifuna has mastered Raila Odinga political playbook because you can recall when he went to Kakamega. You know he's pulling crowd that only Raila Amolo Odinga can pull in this country. You saw the rally in Kakamega. But if you'll see people who are living in denial, people who like going to
Venye mambo inaendelea, siku moja Ruto atashika microphone na aseme mimi ndio Sifuna juu ya pressure. We sikia tu.
How are you? Fine.
Sikia tu ile kitu yenye alisema.
Tuko na Kasongo, tuko na soko ya tuko na
Umesikia? Good. Very soon.
Tumiss kwa street, si ndio? Mmetumiss ati kwa sababu mtu ako Kenya anajua kuongea Kiswahili ama any local dialect anaweza kuwa Mkenya. Okay, abeg, I'm speak German. I also want to be a German citizen. Mmetumiss kwa barabara, si ndio? Nice.
But then acheni tu niwaambie ukweli. Acheni tu niwaambie ukweli. Unaona hiyo kitabu yenye tulisoma ya history, hiyo kitabu yenye tulisoma ya Struggle and Partition of Africa, ya collaborators na wengine wenye walikataa kucollaborate. Hiyo kitabu iko ndo ya mwisho ya colonization in Africa, because if we are colonized again in this age and era, mutaniambia kama hamnanga hii. Ati president anasimama na president wa France anasema hey, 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 hey. Kwa kina nani? Kwa kina nani? Hey. We fought for this land, blood, sweat and tears. Ati you either shut up or get out. Kwa kina nani?
Hapo mali Sakaja hako ajua anaenda kureplacewa na Babu. Sakaja anaenda one term. Aro. Yo mjamaa kwanza nakumbuka the enzi ya ati watoto walikuwa nakuitisha ati 5 ati anaenda kukula chakula shule ati Sakaja amepatiana dengu. Mtoto amejazua dengu sahani mzima na amekula dengu anakuja home na hara kama nguruwe. Huyu mtu ametuonyesha maneno huyu. Iwe ni ma drainage huku mvua ikinyesha hata huwezi pita hata kwa njia. Alafu napata mtu anasema ati Sakaja tuta. Bana huyo mjamaa ni one term bana. Aro. Hey, hey. Watoto wanakulishwa dengu shule, mtoto anakuja home bana na hara kama nguruwe. Hiyo press hiyo nini yenye nani ya Sakaja na nini ajue tunaenda kupatia Babu. Bila Babu tabu. Babu kwa sababu. Aro. Hatuwezi Sakaja hawezi kaa hapo tena. Hiyo nayo si ati ni ubaguzi ama ni chuki. Sakaja ni one term.
Amen.
Hiyo msichukue kwa video kama asianze
Hapo kamekata.
Nilikata hapo, si ndio? Wewe sasa hata sasa sijui ni kiti gani utanini hata ya women rep ni kadogo. Ama upewe hiyo ya Karen Nyamu ukuwe senator tu tukupee hiyo ya Karen.
Tupige magoti kabisa. Tupige magoti
Hiyo naiona. Hiyo Hiyo lazima.
Amen. Amen.
Hata si ati hiyo ni lazima.
Amen.
Hiyo msichukue kwa video kama asianze
Hapo kamekata.
Nilikata hapo, si ndio? Because kenye kiko ndani yako, me the first time I met you I thought mimi sikukuwa ni unajua mimi siku ya kwanza kukutana na wewe sikuwa nadhani uko hivyo. Kumbe wewe ni fire.
Ni fire ndani.
Ama ni nani ni Tupe ama ni Kindiki amekushikisha hii fire?
Ni Kindiki.
Ni Kindiki?
Ni Kindiki ni mjanja.
Hapo sawa, ni mjanja sana. Anaitwa fireman.
Anaitwa fireman.
Soprano! Soprano!
So mimi nasema hivi, hii sio uniform pekee. Hii uniform wacha ikuwe sprinkled hata kwa roho yako.
Yes.
Isikuwe tu ati ni t-shirt ati yo. Sasa hiyo tu ni t-shirt. Huyu msichana huyu ama utupeleke State House aitwa
Guys, sijui kama mmeona hii story. Wenye mnasoma finance bill, kuna tax imewekwa kwa mtumba 5% yenye una prepay tax. Yani tax imekuwa kama token ya KPLC. Ati unalipa tax ndio uuze nguo. Ati wachani niwaeleze context. So ati gava ina assume ukichukua hiyo mtumba lazima umake profit ya 5%. So una prepay tax ya profit. Munaniget? Anyway, fast forward to what Omwami himself said about that. Wachani niwaonyeshe screenshot. Evidence. Ati the expert from Suba is saying it is the Mitumba people Who requested him to slap them with the new tax? Yo, yo, hachoki kudanganya, hawachoki.
Please note that your government recarpeted and repaired Kenyatta Avenue because white supremacists were coming to the country. But they can't do that. So it means Kenha and government can actually perform. Ni venye tu they don't care about us. Ni senye wanataka ku please their white neocolonialists ndio wanafanya kazi. Alafu mnatuambia ati we celebrate friends and Kenya ties. What ties? What?
Hiyo speed mulitupeleka nayo mbio 2024 ya kupigia finance bill, hiyo speed mulipeleka nayo mbio mbio kuimpeach Rigathi Gachagua, na hiyo speed mnataka kutupeleka nayo mbio ati kupitisha finance bill 2025 2026, ni hiyo speed tutatumia kuwapeleka nyumbani 2027. Na mjaribu kutangaza kitu haiko kwa IEBC, mjaribu kutangaza results zenyu, mtajua sisi ni Wakenya.
Lazima tumalize siku na hasira, na hasira imeletwa by truly yours, the government of this country, led by the CS of Treasury, Mbadi. Mnakumbuka ile promise waliwapeanga? Wakawambia people that are earning below 50,000 PAYE itareduciwa, sijui nini. Imagine it was all a lie. It's not been factored because it has to be passed. It's not been factored in the finance bill. None of it has been mentioned anywhere. And so as it remains, you're still going to be taxed the way you've been taxed by your government. It was all a lie, but are you surprised? Yani mulikaa hivi nino mkaamini gava, mkaiamini tu by the way. Na mumeona hiyo finance bill yao. Hata sijasoma appropriation bill. Guy, nasikia hiyo hapo ndio sasa mavitu ziko. Hapo kwa ma ministries na how they are nasikia NIS imepatiwa budget kubwa sana.
Wejezi bado unachachisha.
We, nadhani sasa viongozi wengi wamelearn kitu kutokana na Kasongo na Wakenya. Unaona? Wakenya kama mwa promise kitu kufanya, just do it. Eh? Kwa sababu hii ni aibu sasa, hii ni kuaibisha hata nchi ya Kenya. Unaona? Wewe unaleta mgeni wako anatoka huko majuu anakuja hapa hivi Kenya, unasema ah, kuja twende nikupeleke kwa mabeshte wangu huku hivi, twende tuongee. Unaenda mabeshte wako wanakuaibisha manzi, wanaweza kusema hawataki kusikia hizo story manzi. Hiyo si fiti bana. Hiyo ni aibu. Sasa hiyo ni aibu gani sasa? Mnaibishwa tu mbele ya mgeni wako tu hapo hapo tu. Surely hiyo si fiti. That's why nasema kama viongozi wengine mumelearn kutokana na Kasongo, sawa. Next, I think ule mwenye ataingia kuwa president atajua kitu yenye anafaa kufanya, si ndio? Najua mmelearn kitu. Lakini hiyo si fiti. Hiyo ni aibu. Hiyo ni kuaibisha Kenya.